Ule usemi unaosema kwamba bora punda afe lakini mzigo wa bwana ufike, ndicho kilichojiri katika dimba la uwanja wa Amani mjini Zanzibar baada ya timu ya Jang'ombe ama taifa ya Jang'ombe ama wakombozi wa ng'ambu katika wanaotoka katika viunga vya Jang'ombe Urusi waliweza kuwafunga magoli mawili timu ya Strong Fire bila ya huruma. Ilikuwa ni dakika ya 6 na dakika ya 36, mfungaji Abdallah Mudhir ndiye aliweza kuipatia timu ya Jang'ombe Taifa goli mbili hizo, ndipo akaweza kuwavurumisha moja kwa moja timu ya Strong Fire kurudi katika kucheza katika viwanja vya miperani.
Hapa katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar, Zanzibar Cable Television, moja kwa moja niko kwa man of the match wa timu ya leo ambaye ni Lukman Ayubu Mbaruk. Lukman Ayubu Mbaruk, vipi unaozungumzia mchezo wa leo?
Kiubinafsi, kiupenzi na kiukweli, mchezo wa leo ulikuwa mzuri na tupo na furaha kubwa.
Mechi iliyopita unaonekana ulipata red card ambayo hujaweza kucheza na timu yako imeweza kufungwa, lakini nini malengo ya madhumuni ya kufika Premier sasa?
Ndiyo, kiukweli tupo tayari kuparticipate katika ligi kuu ya Premier Zanzibar na tunatoa salamu kubwa kwa timu zote za Premier ambao ndio wazee kwamba mkombozi wa ng'ambo anakuja, Taifa ya Ng'ombe bila shaka.
Kawaida niko na Sabri Ramadhan China ambaye ametuahidi timu yake itafika Premier. Nini madhumuni sasa ya kufika Premier na nini malengo ya baadaye?
Mazumuni ya kuchukua tatizo si ubingwa. Tatizo sisi timu yetu wakombozi wa ng'ambo kupeleka Premier League. Na mziki mnene leo mmeuona mwanzo mwisho. Na wape salamu huko wa Premier huko, tunakuja huko.
Tunaona timu yako imeweza kufika Premier, lakini tunaona kwamba lineup leo imebadilika, kwamba tunaona kuna mtu kama Lukman Ayubu Mbaruk yupo katikati, lakini kuna mtu Sabri China mwenyewe yupo katikati, lakini kuna mtu kama Jaja. Hii listi kwamba imebadilika, ndio sababu sababisha mcheze mpira mzuri au vipi?
Ndio leo manake ni watu wanasema ama faima ilikuwa ni leo kwamba zile point tulilofungwa mechi iliyopita na hao wengine sisi tumeiacha, tumefocus mechi yetu hii ya mbele kwamba ama hii ni finali yetu, kwamba sisi tulikuwa tunajua uhakika kwamba.